Ni mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi Haji. Kama mlivyokuwa mkifuatilia, kulikuwa kuna shauri lililokuwa mbele ya kamati hii kwa siku ya tatu. Leo imeweza kukamilisha mchakato mzima mpaka kufanya maamuzi. Mbele yenu ni mwenyekiti Mr. Elias Mwanjala, nadhani anacho cha kuambia na nini kimejiri katika kikao chake na kamati yake. Karibu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Leo ilikuwa ni hitimisho ya kikao chetu cha kamati ya Katiba na Sheria. Kulikuwa na wajumbe wa kamati tatu, mkataba uliowakili malalamiko, kesi ililetwa kwetu na Morrison, Bernard Morrison akisema kwamba yeye hakusaini mkataba wa extension na Yanga, yaani mkataba wa kuongeza muda na Yanga. Kwa tumeangalia vitu vingi na kwa kifupi tumegundua kwamba mkataba una walakini kidogo, kwa tumempa faida Morrison kwamba anabaki kuwa, tumempa faida Morrison kwa maana kwamba tumeona kwamba Yanga wana mkataba ambao kidogo una utata kidogo, na hiyo ndio taarifa. Sio kama mnaendelea wanaposema tumempa faida Morrison,
Mweke sawa, mweke sawa.
yaani kashinda Morrison kesi yake.
Kwa maana kwamba ni mchezaji huru.
Yeye ni mchezaji huru kutokana na mkataba ambao tumeona kwamba una walakini kidogo, kwamba mkataba wake ulikuwa unaisha tarehe 14 mwezi wa 7.
Walakini gani ambao
Mkataba uliokuwepo upo, lakini sasa una mapungufu ambayo sisi tumeona
Ni vyema mngeweka wazi ili kuondoa sintofahamu ya maswali mengi. Nadhani umeona mwenyekiti, umati uliopo nje na hata nje.
ya 2020, wakati mkataba original pale unasoma, mkataba unasoma tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2020, 2020. Lakini vile vile kuna mapungufu kwenye signature page. Ya signature page wanasema kurasa wa kutia sahihi umekatwa, lakini hamna endorsement ya sahihi za watu wawili. Na mkataba kusudi kama kwa mahali mmekata, lazima watu wawili waliingia parties, waliingia kwenye mkataba wasaini wote. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo tumeviona vina mapungufu, na sheria inasema kama wangeweza kukutana wenyewe wakarekebisha mkataba, ongeza kwa mkataba. Kwa hiyo ni mapungufu makubwa ambayo tumeona.
Mwenyekiti, hivyo ndio vitu ambavyo vimepelekea kuchukua sura ya siku tatu mpaka leo hii.
Uendeshaji wa kesi ulikuwa mrefu kidogo, kwa sababu nao Yanga kuna vielezo ambao walituletea ambavyo vinadhihirisha kabisa kwamba mkataba Morrison kuna picha ambazo zinaonyesha kwamba mkataba Morrison alisaini, unaona, lakini sasa picha yenyewe peke yake haitoshi kuonyesha kwamba mkataba umesainiwa. Lakini japokuwa Morrison mwenyewe alisema kwamba hana objection kwamba siku alikwenda, lakini anakataa kwamba kusaini mkataba. Lakini sisi tunaangalia kwenye documentary, maneno matupu hayawezi kutusaidia. Documentary inaonyesha kwamba mkataba ulisainiwa tarehe 20 mwezi wa 3, lakini mkataba wenyewe juu unaonyesha tarehe 15 mwezi wa 7 na chini inaonyesha vitu vingine tofauti, na walicancel kwa kalamu, hawakuweka endorsement ya watu wawili, kwamba kwa maana hiyo Yanga wangeweka ushahidi wao na upande wa Morrison angeweza kuweka pale ushahidi wake kwamba kasaini ile signature.
Mwenyekiti, kwa hiyo kinachofuata ni nini baada ya kuwa kesi imemalizika na Morrison ameshinda?
Karibu. Ya, swali zuri. Kinachofuata sasa hivi kwamba kesi imemalizika, lakini Morrison tumerifaa, kamati yetu imependekeza aende kamati ya maadili. Tunasema aende kamati ya maadili kwa sababu amefanya contempt of committee. Contempt of committee maana yake sisi tunaendelea na kesi huku huku anaendelea kusaini mkataba na timu nyingine wakati sisi hatujatoa maamuzi. Kwa hiyo tunapeleka kamati ya maadili, na bahati nzuri alikiri mbele yetu kwamba kasaini mkataba. Kwa hiyo kasaini mkataba na timu gani? Alisema saini mkataba na Simba, lakini ingekuwa mahakamani mtu kama huyo unamfunga miezi 6 kwanza, kesi inaendelea. Hawezi kuingia mkataba mwingine wakati kesi sisi hatujatoa maamuzi. Kwa hiyo tumelifaa kikao, tumelifaa swala lake kamati ya maadili ambayo nafikiri itakaa hivi karibuni kutoa maamuzi. Kwa sisi tumemaliza. Asante sana.
Bado mwenyekiti, kuna swali lingine. Hauoni kwamba kamati yako haikuwa safi kwa kuweza kuvujisha taarifa ambazo zilikuwa zimekuja kimaamuzi kama hatua ndio hiyo ambayo imemfanya Morrison kwenda kusaini mkataba na klabu nyingine?
Ya, kwanza kamati yangu mimi nafikiri hiyo tatizo kamati yetu sisi ina maadili mazuri sana. Ndio maana sisi hakuna mtu aliyetoa. Kama mliona juzi ilitokea kitu kama hicho, kuna mtu tulimtoa kwenye kikao chetu ambaye ni mjumbe.
Lakini kutokana na sababu zisizo kuzuilika naye aliweza kutoka na akaanza kuongea vitu vyake. Lakini sisi kama sisi, hao ndio maamuzi yetu, hajapendelea kokote, hajapendelea upande wa Morrison wala hajapendelea kokote. Lakini kama watu walivushadizili, huwezi kuzuia binadamu. Lakini maamuzi hayo hajampendelea mtu yote, ni maamuzi ya haki ambayo yako straight. Hata ukinipeleka kokote nasema hiki ndio maamuzi yetu.
Hii ni kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji. What way forward ambayo kama mtu anaonekana hajapata haki yake, hajaridhika na maamuzi.
Na kuna mawili, unaweza kuomba review, ukaomba review ukaturudia tena ukatuambia bana, mimi hapa sijalizika napo, tunafanya review tena. Ikishindikana, kama hujaona review hujalizika nayo, unaweza ukakata rufaa kwenda kasi.
Na mwenyekiti, vipi kwa upande wa Yanga sasa, kwa sababu wameonekana kufanya udanganyifu kwenye mkataba wa mchezaji, hatua gani zinachukuliwa dhidi yao baada ya hapo?
Mimi sijajua kama amefanya udanganyifu. Nilichosema mkataba una mapungufu. Kama amefanya hayo maneno yako, mimi sisema amefanya udanganyifu. Hayo maneno yako, kama wataona kwamba ya sasa kile ambacho mtu ambaye labda aggrieved parties, mtu ambaye labda anaona kama ametendewa sio vilivyo, anaamua kufanya chochote. Lakini mimi sijasema Yanga amefanya udanganyifu, nimesema kuna mapungufu kwenye mikataba yao.
Kwa hiyo kwa sasa tutoke na jibu kwamba Morrison yupo huru.
Ndio hicho nilichokisema.
Kama Morrison ameshinda kesi hii, ni ruksa Morrison kuitumikia Simba?
Mambo ya kutumikia Simba mimi siyajui.
Mwenyekiti, umeeleza kwamba ameitwa kwenye kamati ya maadili kwa Morrison, kwamba anaenda kwenye kamati ya, sorry, kwenye kamati ya, atapelekwa kwenye kamati ya nidhamu, sorry, ya maadili, kwa maana ya kwamba amekwenda kusaini kabla